Yes, ebana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye social media, especially Instagram pale, kwenye zile sponsored na ulishakutana na mrembo huyu ambaye by the way ni mfanyabiashara, anafanya biashara za nguo na amekuwa akiwavalisha mastaa wengi sana. Jina lake na umaarufu wake kwenye Instagram anaitwa Nifa. Nifa, inakuwaje?
Fresh.
Uko poa eh?
Yeah.
Okay, imekuwa kama ni surprise kidogo. Tumekuja maeneo ya Clouds Plus hapa na kitu ambacho kimetushangaza zaidi ni kwamba kumbe wewe ni moja kati ya watangazaji wazuri sana. Hongera pia kwenye.
Thank you so much. Asante.
Okay. Sawa. Before kati nakutafuta mimi tulikuwa tufanye interviews kuhusiana na jinsi ambavyo unawavalisha mastaa na nini, lakini kitu ambacho pia umetusurprise leo umekuwa ni moja kati ya watangazaji kwenye kipindi cha On Air, au sio? Hem, tuambie ilikuwa kuwaje na ukaingia kwenye kipindi cha On Air. By the way, pia unakuja kuwa moja kati ya watangazaji wazuri kwenye kipindi kimoja na msanii mkubwa Izo B, namzungumzia Izo Biashara, right?
Yeah. Kuongelea swala la kuwa mtangazaji, nimekuwa yani ni kitu ambacho nakipenda toka nikiwa mdogo. Kwanza kabla ya kusomea au kufanya kitu chochote. Ni kitu ambacho nimekipenda toka nikiwa mdogo, lakini mpaka wao kuniona nadhani ni kupitia jinsi ninavyofanya biashara yangu. The way I promote my business, sauti yangu, jinsi ninavyo, yani everything about, unajua eh? Yeah, kwa hiyo waliona nadhani kupitia huko kwenye promotion ya business yangu vizuri, wakaona licha ya kuwa huyu mtu amesomea labda hiki kitu, pia anafaa kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuwa kwenye timu ya Clouds Plus. Yeah.
Sawa, unaenda kufanya kazi na watu wakubwa sana, mtu kama Hizo Biashara, lakini pia tunamwangalia Jimmy Jamali, mtangazaji mkubwa ambaye tunamfahamu kitambo hicho. Umejipangaje ku maintain hiyo situation, kwa sababu humo unakutana na wanyama wote wakali, wewe afu wewe mtoto wa kike?
Of course mimi ndo mnyama mkali wa kwanza. Yaani hicho ndo kitu ambacho nakiamini, na kwa sababu naamini mimi ndo mnyama mkali wa kwanza, that means katika ufanyaji wangu wa kazi I'll make sure nafanya kazi vizuri, nashirikiana nao vizuri na tunafanya kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa. Unajua kuna watu ambao huenda wakawa hawajatilia maanani hiki kitu ambacho kinaendelea au hawajatilia maanani vizuri Plus TV na vitu kama hivyo. But for now nawahakikishia kwamba watakuwa makini, watafuatilia, watapenda everything ambayo itafanyika, wataenjoy.
Kitu gani ambacho pia very special unawaletea mashabiki wako kupitia kipindi cha On Air ambacho hatujawahi kuzoea kukisikia kwa watangazaji wa kike?
Kwanza mimi nadhani fashion. Watangazaji wengi au wasichana wengi wana namna ya uvaaji wao. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nataka kukifanya kwanza ni kuongelea zaidi kwenye fashion, kwa sababu unapokuwa umependeza kile kitu kinakupa confidence. Yaani unapojua I'm looking good, hata ukisimama ukiongea na mtu unajua kabisa okay, nitaongea hivi, nitafanya hiki, yani unakuwa. Kwa hiyo mimi nachotaka kwanza segment yangu mimi fashion zaidi. Nataka watu wajue namna ya kupangilia rangi, nini, yani vitu kama hivyo. Mimi siuzi nguo, mimi natengeneza pia nguo. Kwa hiyo kwenye kutengeneza watakuja kuona, tutafundishana vitu vingi sana.
Yaani kuna watangazaji wa kike wazuri sana Bongo na sio mbaya tukiwa mention, kuna watangazaji kama wakina Amigal, kuna Mami Baby, au sio? Kuna watangazaji wengi wa kike wakina Frida Amani hapa. Do you think utaweza ku compete na hao ambao yeah, tayari waishatangulia?
Actually, I'm not going to compete na mtu yoyote. Ninaenda kufanya nao kazi, na ikitokea kuna sehemu mimi nimekwama, nadhani watu wale ndio watakuwa watu wa kwanza mimi kuwauliza. Akiwepo Mina Ali, Amigal, yupo Alia, wapo watangazaji wengi wazuri ambao nina uhakika nitakapokwama nitaenda kuwauliza. Siwezi kucompete nao, never. A legend is always a legend, na mimi ndo kwanza mpya nakuja, kwa lazima tu nitashirikiana nao hivyo. I'm not here to compete. Yeah.
Sawa, unafanya biashara same time unaingia kwenye kazi ya utangazaji. Kwenye biashara huku sijui tutatengeneza mazingira gani sasa, kwa sababu unajua utakuwa busy sana na kazi sometimes. Na biashara vipi huku?
Kitu cha kwanza watu ambacho wanapaswa kukifahamu, kama mtoto wa kike inabidi uwe busy ili uweze kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri. Kama unakaa loose tu, una ushawishi mkubwa sana wa kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni vya ajabu. Mimi niko kwenye ratiba. Kila kitu kinafanywa kwa ratiba. Kwa hiyo kama una ratiba nzuri, ina maana everything utafanya, na uwezo ukakubali deal ukiwa unajua uwezi kuisave vizuri. Kwa hiyo kama nimeweza kukubali deal, that means najua nitafanya hivi, nitafanya hivi ili kila kitu kiweze kuwa fresh.
Upande wa fashion na mimi na wewe sina wasiwasi kabisa na kufuatilia sana kwenye social media zako Instagram, the way ambavyo una post, una invite kina dada jinsi ya uvaaji, na by the way unajua kuvaa, hongera pia kwenye hilo, au sio? Nimekuona unavalisha baadhi ya mastaa, nimekuona umemvalisha Nandy, lakini pia nimekuona umemvalisha Billnass, lakini sijui huko nyuma kuna star gani mwingine ambaye umemvalisha?
Mastaa ambao nimewavalisha wako wengi. Yupo Nandy, yupo Billnass, yupo Gladness Kifaluka, yupo Lulu, wapo watu wengi ambao Yes, Lulu Diva, wako Tesi, wako Mbosso, wako wengi, a lot.
Diva unamaanisha? Okay.
Yeah.
Sawa, unafanyaje kazi na mastaa? Kwa sababu unajua mastaa wengi kwa story ambao huwa zinapigwa ni kwamba mastaa huwa hawalipi, wanavaa free. Just true.
No, kwangu mimi hapana. Kwanza kwa mfano tukianza na Nandy, Nandy is my big boss. Yaani mmoja kati ya watu ambao wamenifanya niishi kwa kuvimba ni Nandy. Lakini pia we have Gladness Kifaruka. Gladness ana duka langu mimi, watu wengine wanakuwa wanasema ni duka dogo, lakini wasanii wanaliheshimu na wanafika pale. Mtu kama Gladness Kifaruka ananunua nguo mpaka za 700,000. Kwa hiyo nisijue, huenda kwa wengine wanachukua bure kutokana na wao wamejiweka kidezodezo, lakini kwangu mimi it's all about business. Kwa hiyo duka langu sio kijiwe. Utakapokuja unajua kabisa nataka kitu fulani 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 fulani, na unataka nguo nzuri na zina gharama fulani, kwa lazima ulipie. Sijajiweka kibulebule. I do business, afanya sponsor, promotions hapa kule. Kwa mtu hawezi tu akaja, anaangalia mfumo wako wa kazi, unafanya kwa udezodezo au uko serious, kwa sababu mimi si wa approach. They come, wakiona ubora wa kitu wanakuja kwamba okay, hiki kitu ni kizuri, so naenda kufuata. Yeah.
Nani connect na Nandy?
Nandy alinitafuta mwenyewe. Yeah, she checked me. I remember ilikuwa Jumapili. Sina hili wala lile, I'm just at home, nikaona simu inaita. Namba yake nilikuwa nayo, nimesave, lakini sikuwahi kumcheki kwa sababu si unajua mastaa nini nini ya. Kwa hivyo nipigia, I was like, eh, Nandy. Nikapokea, hello. Akaniambia, hey Niffer, kuna nguo nataka. Nikamwambia okay fine. Yani nikajifanya kama sijamjua kwanza. Akaniambia mi Nandy, nikamwambia oh Nandy, lakini namba nayo unajua eh. So alivyonicheck nikampelekea nguo nini, akaona nguo ni nzuri na vitu kama hivyo. So toka hapo tukawa tunafanya kazi. Yeah.
Okay, nilipenda ile kodi ambayo ulimvalisha Billnass na Nandy kwa walivaa sare ile, ni nguo fulani ambazo zinaonekana zina rangi nyeupe na nyekundu, yeah. Ulidesign mwenyewe au ni nguo ambazo ulishazinunua na zilikuwepo tayari na then ukaambia bana mimi na nguo fulani ambazo mnaweza mkamatch wewe na Billnass?
Actually Nandy alikuwa hajui chochote. Aliniambia tu kwamba nina interview mimi pamoja na baby. Nikamwambia don't worry, I got something very big for you. Kwa ile nguo nimeitengeneza kwa masaa 8. Mimi pamoja na rafiki yangu anaitwa Ina tulishona ile nguo, tulidesign, tukapangilia, tukakata vitambaa, yani vitu kama hivyo.
Mlishona.
Na watu wengi wengi sana walipenda kwa sababu hawakutegemea, and one thing I like ni kuwa tofauti. Kwa hiyo walivaa kama mnavyoona wakapendeza. Ile nguo imetengenezwa, haikununuliwa dukani, kwa sababu ingenunuliwa dukani ingekuwa ni kitu cha kawaida. Lakini kwa sababu wale mapenzi yao sio ya kawaida, kwa hiyo inabidi wafanye vitu ambavyo sio vya kawaida. Yeah.
Na moment ambayo ilinifurahisha zaidi ni pale ambapo ulikuwa unambeba Nandy kumweka kwenye gari. Billnass alishindwa kumbeba Nandy pale.
No, sio kama alishindwa kumbeba. Billnass alikuwa kuna kitu alikuwa anafanya pembeni. Kwa hiyo kuharakisha ile moment ili tuweze kuondoka, maana tulikuwa tunapita tu. Ikabidi mimi nisaidie kumbeba. Nimeona Nandy she's thin, eh? Kwa hiyo nikambeba nikamweka pale juu. Yeah.
Sawa. Na star gani mwingine mkubwa Bongo ambaye pia unatamani kumvalisha na una wish pia kumvalisha?
Being honest, mimi natamani kumvalisha mamangu. Mamangu kwangu mimi ni star mkubwa sana, kwa sababu without my mom nahisi nisingeweza kufanya kitu chochote. Ni mawazo yake tu ndo ananifanya okay, naweza kufanya kitu fulani fulani fulani, na yeye ndo mtu ambaye sijabahatika kumvalisha. Kwa mamangu ndo mtu ambaye ninatamani sana kumvalisha kitu ambacho watu hawajawahi kuwaza kama mwanamke wa miaka 40 au miaka mingapi anaweza kuvaa na akapendeza na akabaki kwenye heshima yake. Kwa mamangu ndo star mkubwa ambaye nataka kumvalisha. Yeah.
Umeweza kumaintain vipi? Last time nakumbuka nikutana nawe ukaniambia unasoma, si ndio? Bado unasoma?
Yeah, niko mwaka wa pili. Yeah.
Unafanyaje biashara? Unasoma bado pia unataka kufanya kazi ya utangazaji?
Actually, I think it's all about mind. Unajiweka vipi? Nina uwezo wa kusoma nikawa nakula bata, narudi nyumbani na uwezo kwa sababu napokea boom, nikafanya vitu vingine vikaendelea, lakini kwa sababu nataka kufikia ndoto zangu, nina kiu kali. That's why naona naweza nikasoma, naweza nikafanya biashara, naweza nikawa mtangazaji na bado nikawa raia mzuri tu kwenye jamii yangu. Kwa hiyo shule lazima nimalize, my degree lazima nimalize, huku lazima nimalize, yani everything itakuwa vizuri, I promise.
Sawa. Unaonekana ni mtu wa fashion na unavalisha mastaa na wewe ni mtu wa fashion. Mastaa kibongo bongo wanafeli wapi kwenye swala la mavazi? Kwa sababu wewe ni mtu wa fashion sana.
Mastaa wa kibongo wanafeli kwanza kushindwa kufahamu yeye ni mtu gani na anapaswa avae style gani. Kila mtu ana style yake ya mavazi kulingana na mwili na rangi yake ya mwili. Kwa ukishafahamu kwamba my color ni hii, mimi ni mfupi, ni mnene, napaswa kuvaa nguo fulani itanifanya nionekane mzuri na niwe comfortable. Lakini utakuta mtu unajua kabisa una tumbo kubwa, huna hips, tako lako limebinuka sana nyuma, unavaa nguo ambayo inacholesha hips. Kwa kuna namna ambapo utaonekana kama this person is not serious. Lakini kama mimi nimeshajua okay, nina shape ndio, lakini I don't want people waone. Nataka kuwa comfortable nikitembea nikifanya, that's why I wear baggy clothes. Kwa hiyo wanashindwa kufahamu Wao wako vipi na wavae nini. Yeah, hivyo.
Nguo gani ambazo ziko kwenye fashion sasa hivi ambazo wadada wanatakiwa wavae sana?
Kila nguo ipo kwenye fashion, nategemea unaivaa vipi. Kila nguo iko kwenye fashion na fashion ni kitu ambacho wewe unakiona okay, naweza nikavaa hiki kitu na kikaleta utofauti fulani. Ko everything is on fashion, but how do you wear it? Yani unaivaa vipi ile kitu ili ionekane kwamba okay, huyu mtu mbona kama ni nini? Kwa sababu unajua ili kote nimevaa. Kuna mtu anaweza akavaa, mtu mwingine akaonekana tu mtu amevaa, yani it's normal. Lakini mimi nimevaa naona I'm in a swag. Na hata tembea yangu nitakavyo hold koti langu mtu ataona kabisa hiki kitu mbona ni tofauti, unajua eh? Yeah, so fashion, kila kitu unachokivaa ni fashion, but how do you wear it? Yeah.
Event ukiendaga unakutana na mastaa, ukiwaangalia unasema da bana, huyu mbona kama kavaa utopolo, yani sielewi elewi, unajua zile.
Being honest, yeah, inatokea. Unaona kabisa sasa huyu kavaa nini? Mbona anawazingua na nini? Kwa sababu utaenda kwenye event ambayo ni watu wote watavaa suit. Sio lazima uvae suit. Japokuwa dress code ni black. Unaweza ukaswitch kwenye black, ukiingia everybody be like, hey, kitu gani tena hiki, unajua eh? Lakini wao wamezingatia ni kila siku suti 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 is just yani ni nini, yani ni kitu ambacho kitakuwa cha kawaida. Lakini kama watu wamevaa suti, ukala pull neck, ukala koti lako fulani kali la jeans, ukala suruali yako casual, yani vizuri, ukiingia watu wanakuwa kweli huyu mtu bana, yeah.
Okay. Kitu gani cha msingi ambacho pia mtu anatakiwa azingatie mpaka kumpata Niffer aweze kumvalisha?
Mimi huwa unapenda tu kuvaa. Ukiwa unapenda kuvaa utanipata. Kwa sababu I deal with clothes, na deal na kila mtu, awe ni mwanafunzi, awe ni nani ni nani. Ukishapenda tu kuvaa mimi unanipata kwa sababu namsikiliza kila mmoja. Kwa kama ukihitaji service yangu unaweza tu kunipigia simu au ukavisit Instagram page yangu na
Instagram inaitwaje?
Niffer, Niffer au Niffer Outfit Store unanipata. Yeah.
Pamoja sana, usio?
Thank you.
Okay. Mnyama.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.